Ujue uhusiano wa Marekani na Israeli kiundani. Kwa nini Marekani huikingia kifua Israeli? Je, Marekani hunufaika nini katika urafiki wao huo? Siku chache tu baada ya shambulio la Hamas tarehe 7 Oktoba, Rais wa Marekani Joe Biden alifika Tel Aviv na kueleza mshikamano wa Marekani na Israeli. Aliwaita Hamas ni mashetani na kusema Marekani iko pamoja na Israeli katika kila hali na itapata kila msaada. Mwanzoni mwa mwezi Novemba, bunge la Marekani liliidhinisha pendekezo la msaada wa kijeshi wa dola bilioni 14.5 kwa Israeli. Marekani pia inaonekana kuunga mkono msimamo wa Israeli kuhusu kutositisha mapigano Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema siku ya Jumapili iliyopita usitishaji vita utainufaisha Hamas pekee. Turudi nyuma kidogo. Rais wa Marekani Henry Truman alikuwa mwanasiasa wa kwanza duniani kuitambua Israeli tarehe 2 Novemba mwaka 1917. Azimio la Balfour la Uingereza liliunga mkono kuanzishwa nchi ya Wayahudi huko Palestina. Miaka miwili baadaye, Machi 3 mwaka 1919, aliyekuwa rais wa Marekani wakati huo Woodrow Wilson aliunga mkono wazo la kuwa na nchi ya Wayahudi. Baadaye mwaka 1922 na tena mwaka 1944, bunge la Marekani lilipitisha maazimio ya kuunga mkono azimio la Balfour. Mwaka 1948 Marekani ikawa nchi ya kwanza kuitambua. Ndani ya dakika 11 tangu Israeli kujitangaza kuwa nchi, Marekani iliitambua Israeli kama nchi. Rais wa wakati huo Harry Truman alikuwa kiongozi wa kwanza duniani kuitambua Israeli. Swali la msingi, kwa nini Marekani iliitambua Israeli haraka? Kilikuwa ni kipande cha baada ya vita vya pili vya dunia, wakati vita baridi kati ya Marekani na muungano wa Sovieti vilipokuwa vinaanza. Marekani ilivutiwa na nchi za Kiarabu kutokana na hifadhi zao za mafuta. Vile vile njia ya baharini ya mfereji wa Suez ilikuwa njia ya biashara ya kimataifa, ulikuwa ni uwanja wa kupimana nguvu kati ya Marekani na Sovieti. Marekani ilivutiwa na hifadhi ya mafuta katika ulimwengu wa Kiarabu, kwa hiyo ilihitaji Israeli ili kudhibiti nchi za Kiarabu. Hii ndiyo sababu kwa nini Marekani haikuchelewa kuitambua Israeli na kuijengea uwezo wa kijeshi. Licha ya uhusiano imara wa Marekani na Israeli, lakini huko nyuma kumekuwa na mivutano katika uhusiano wao. Wakati Israeli ilipoanzisha vita na Ufaransa na Uingereza juu ya mfereji wa Suez, utawala wa Eisenhower wa Marekani uliikasirikia sana. Rais wa Marekani alitishia ikiwa Israeli haitaondoka katika maeneo iliyoyateka wakati wa vita, misaada itasitishwa. Umoja wa Kisovieti pia ulitishia ikiwa Israeli haitarudi nyuma ingeishambulia kwa makombora. Chini ya shinikizo hilo, Israeli ilibidi kurudi nyuma kutoka maeneo hayo. Vilevile katika miaka ya 1960 kulikuwa na mvutano katika uhusiano wa Marekani na Israeli. Wakati huo utawala wa Kennedy wa Marekani ulikuwa na wasiwasi kuhusu mipango ya siri ya Israeli ya nyuklia. Lakini mwaka 1967 baada ya Israeli kuzishinda Jordan, Syria na Misri katika vita vya sita na kuteka eneo kubwa la ulimwengu wa Kiarabu, mtazamo wa Marekani kwa nchi hii ya Kiyahudi ulibadilika kabisa. Wakati huo Marekani ilikuwa imejiingiza katika vita vya Vietnam na Israeli ilizishinda nchi za Kiarabu bila msaada wowote mkubwa kutoka Marekani. Jambo jingine muhimu ni kwamba nchi mbili ambazo zilishindwa na Israeli, Misri na Syria, zilikuwa marafiki wa Umoja wa Kisovieti. Baada ya ushindi huu wa Israeli, Marekani ilianza kuiona Israeli kama mshirika wa kudumu dhidi ya Umoja wa Kisovieti katika ulimwengu wa Kiarabu. Uhusiano kati ya Marekani na Israeli ulionekana kuyumba kwa muda mfupi kutokana na tofauti kati ya rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na waziri mkuu wa sasa wa Israeli. Kulikuwa na mzozo kati ya wawili hao kuhusu makubaliano ya nyuklia na Iran. Netanyahu alikwenda kwenye bunge la Marekani linalotawaliwa na chama cha Republican na kumkosoa vikali Barack Obama kuhusiana na sera ya Marekani kwa Iran. Wakati wa utawala wake wa miaka 8, Obama alipinga maazimio yote dhidi ya Israeli isipokuwa azimio moja katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Biden hivi karibuni alikosoa jaribio la Netanyahu la kubadili mfumo wa mahakama nchini Israeli, lakini baada ya shambulio la Hamas Oktoba 7, ameonekana kusimama imara na waziri mkuu wa Israeli. Uhusiano wao sasa ukoje? Kwa sasa Marekani inafanya kazi kama mshirika wa ajabu wa Israeli. Marekani inatoa msaada wa kifedha, kijeshi na kisiasa bila masharti kwa Israeli. Israeli ina nguvu ya nyuklia ambayo haijatangazwa, lakini kwa sababu ya kukingiwa kifua na Marekani haijawahi kukabiliwa na uchunguzi wowote. Marekani inatoa msaada mkubwa wa kiuchumi kwa Israeli tangu vita vya pili vya dunia. Imepokea msaada wa Marekani wenye thamani ya dola bilioni 158. Kila mwaka inapokea misaada ya Marekani yenye thamani ya dola bilioni 3.8 ambayo ni takriban asilimia 16 bajeti yote ya ulinzi ya Israeli. Leo Israeli imekuwa msafirishaji wa 10 wa silaha na zana za kijeshi ulimwenguni. Israeli pia ni mshirika mkubwa wa kibiashara wa Marekani. Kuna biashara ya dola bilioni 50 kati ya nchi hizo mbili kila mwaka. Tangu mwaka 1972 Marekani imekataa maazimio 50 yaliyotolewa dhidi ya Israeli katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Israeli ina umuhimu wa kimkakati katika siasa za ulimwengu wa Kiarabu. Wakati wa vita baridi, Marekani ilitumia Israeli kama ngome muhimu dhidi ya ushawishi wa Umoja wa Kisovieti katika ulimwengu wa Kiarabu. Baada ya vita baridi, Marekani ilizidi kujiweka Asia Magharibi na nchi ya Israeli, Saudi Arabia na Misri zikawa washirika wake muhimu. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.